Katika wilaya yetu tumekuwa na tatizo la kupata vyakula vinavyoingia wakati mwingine vinakuwa zikidhuru wananchi wetu, ambapo hasa kwenye chakula aina ya mihogo iliyosindikwa. Mara nyingi tumekuwa tukipokea taarifa kwamba kuna wananchi wametumia aina fulani ya chakula hicho ambacho ni mihogo iliyosindikwa na baadaye ikaleta madhara kama ya matumbo, kwa wanachafukwa. Na taarifa za madaktari zikaonyesha kwamba kuna mhogo ambao ulikuwa na aina fulani ya vimelea vya sumu. Nadhani kwa sababu katika mchakato ule wa usindikaji ndio zinavuka hatua zake. Tulivyofanya ni kuhakikisha kwamba tunaandaa wataalamu ambao watakuwa wanafanya kazi ya kukagua kila aina ya gari linaloingia limebeba aina hiyo ya chakula. Kwa sasa hivi hamna gari litakaloingia ambalo halitakaguliwa na wataalamu hao wa kutoka sekta ya afya. Na tuna eneo maalum ambalo wanaelekezwa kwenda kabla hawajaenda kwa wananchi. Rafika gari pale la paki wanakaguliwa na wanapata uhakika kwamba hakina madhara tena, chakula hicho ndio kinaingia kwa wananchi. Katika wilaya ya Ukerewe ni imezungukwa na visiwa 38. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ni maji. Na katika kuboresha huduma zile za afya, halmashauri tunakamilisha kutengeneza boti ambulance ambayo napo ni hela tumepewa kutoka serikali kuu. Na ambulance boti hii tunaipokea wiki inayokuja. Tutaenda kwanza na pamoja na waheshimiwa madiwani kwenda kuikagua ilivyokaa, halafu baadaye tukiridhika inaletwa sasa ianze huduma za watu kwa mara moja. Kwa aliyefika kisiwa cha Nansio kwenda Mwanza na muda ule ambao tunaona meli zinatumia masaa 3, ile ambulance boat itakuwa inatumia dakika 30. Kwa hiyo mgonjwa yote ambaye atasumbua na anahitaji huduma za rufaa ataenda ndani ya dakika 30 atakuwa ameshafika kwenye huduma za hospitali za rufaa kama Bugando. Tuna fiber boat mbili ambazo tunazitumia kwa shughuli za kukusanya mapato na kufanya doria mbalimbali katika kudhibiti uvuvi haramu. Hizo hizo pia huwa wakati mwingine kishatokea dharura ya haraka sana kwa mtu ambaye ana shida labda ya matibabu, tunachukua, wanaenda wanachukuliwa, anawahishwa kwenye kituo cha afya ama hospitali ndani ya wilaya yetu. Katika dharura zote, kwa kutokuwa na ambulance boat, dharura ambazo tulikuwa zilizokuwa zikijitokeza tulikuwa tunazikabili hapo hapo. Kwa hiyo kama mgonjwa amegundulika yuko kisiwani na anatakiwa kupata huduma ya haraka, tulikuwa tunatumia fiber boat, inawahi, inaenda anachukuliwa, anapelekwa. Lakini si hivyo tu, kwa sababu kule hata kwenye visiwa tayari kuna vituo vya kutolea huduma haraka sana. Taarifa zikitolewa, madaktari kwa wanaungana na kushauriana nini cha kufanya kwa haraka na kupata huduma ya haraka. Kwa hiyo tumeamua kuwa na ambulance boat ili kupunguza mzigo wa hizi huduma za dharura kwa ajili ya matibabu zaidi.